Mkurugenzi mtendaji na mmiliki wa Capital E, hapa nikimaanisha TVE, lakini pia pamoja na EFM Majizo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na msiba wa Dida na ameandika ujumbe mzito sana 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 sana. Ameandika ujumbe mzito mno. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, Majizo ameandika hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwanahabari mwenzetu Khadija Shaibu Dida. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, wafanyakazi wote wa Wasafi Media na wote walioguswa na msiba huu mzito wa mwanahabari mwenzetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamuombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Watu wengi wameungana na Majizo akiwemo Fredo Mbunji, akiweka namna ambavyo na yeye ameumizwa, lakini si hata waliokufa leo waliamini kifo kipo mbali. Kikubwa tupendane, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mwingine akasema hata yeye alikuwa na matumaini ya kuiona kesho kama sisi tuliobaki. Tumuombee kwa Mungu na tuombe Mungu sana kifo chetu kiwe chema. Mwingine anasema Mungu atujalie uhai mrefu, tulee watoto wetu, kwa kweli kifo ni fumbo kubwa sana. Mwingine anasema R.I.P.Dida, hakika umeacha pengo kubwa katika vipindi vya mchana. Najua ni wengi wameshtushwa, lakini habari hii itagusa hisia za watu wengi sana sana sana. Huyo ni Majizo akiungana na waombolezaji kibao, na kama nilivyokuahidi tangu awali kwamba mtajaribu kuku-update kila hatua, kila kitu kitakachoendelea, lakini kama alivyozungumza Idris Atta, mazishi yatafanyika Jumamosi saa 10 na watampumzisha pale Kisutu mara baada ya swala ya msikitini watakapoenda kumswalia mchana wa saa 7, then saa 10 watampumzisha Kisutu ambako ndiko mama yake pia amepumzika huko. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kuwa updated. Endelea kutufuatilia na karibu zaidi na mitandao yetu ili kuzidi kufahamishwa zaidi kitakachoendelea.